Ni historia na historia ambayo imejirudia.
Ndio.
Si mara ya kwanza kwa Yanga kufanya hiki alichokifanya. Tunarudi mpaka mwaka 1991. Hawa Gen Z walikuwa bado hawajazaliwa.
91 parefu hapo.
91 Yanga alifanya hiki ambacho amekifanya, na mara nyingi tu imetokea, lakini tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 90 Yanga alimpasua Simba 3-1.
Ndio.
Tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 91 Yanga alimpasua Simba Yanga 1-0. Tarehe 31 mwezi wa 8 91 Yanga alimpasua Simba 1-0, na tarehe 9 mwezi wa 10 91 Yanga alimpasua Simba 2-0. Kwa hiyo mwezi wa 10 pia umekamilisha ile dozi ya mara 4 mfululizo watu kushinda.
We bwana we. Ndio.
Lakini
Na takwimu, alafu nitakuja kukwambia kitu ninachotaka kukwambia. Unikumbushe.
sawa, ukiangalia mchezo jinsi ulivyokuwa, ulikuwa ni mchezo mzuri, na kitu ambacho nimekuja kugundua ni Yanga wamekuwa wako vizuri sana msimu huu.
Ndio.
Hata wape pressure vipi bado unaona hivyo. Mara ya mwisho nakumbuka Yanga anapoteza mchezo ilikuwa ni mechi ya kirafiki ile kwenye kombe la South Africa kule ilivyoenda dhidi ya Augsburg.
Ndio.
Lakini baada ya hapo unaona Yanga wao kila mchezo uwe wa kirafiki uwe mchezo wa mashindano wameshinda michezo almost 14 mfululizo. Umeona, kwa hiyo ni timu ambayo tayari imeshajengeka kwenye ushindi, na sehemu kubwa ambayo imetofautisha mchezo huu ni matumizi tu ya hiyo nafasi ya moja ambayo imepatikana, japo nafasi nyingi kwenye huu mchezo zilitengenezwa na mapema kabisa. Ni kama mchezo wa dabi uliopita ya Ngao. Mapema kabisa dakika ya 5 Simba walikuwa na uwezo wa kuongoza vizuri tu, na hata mchezo ule dakika za mwanzoni kabisa kuna nafasi walitengeneza Mukwala, kuna nafasi ya Kapombe, zote walizikosa, lakini nafasi ya Ateba ndio nafasi kubwa zaidi kutokea katika huu mchezo. 1v1 na kipa, una option pembeni, una Kibu, una usquare mpira unaweka nyavuni, lakini akaamua kumchambua Diarra. Sawa, na Diarra akafanya saves mbili, kwa sababu baada ya kusave ya kwanza rebound ikaenda kwa Mutale, nao tena akafanya save. Kwa hizo nafasi mbili kubwa ambazo Simba walizitengeneza na labda zingekuwa tofauti, lakini nafasi tatu kwa ujumla Simba walitengeneza. Dakika 37 nafasi ya Hamza ilikuwa ni header, bahati mbaya akakosa. Lakini kwa upande wa Yanga walitengeneza nafasi 8 wao, ambazo hizi unaongea nafasi si full chance kama zilivyo ilikuwa kwa Simba, na unaona kabisa wao nafasi dakika 87 ambao haikuwa nafasi kamili, lakini wao wakabadilisha kwa goli, na hilo inafanya wawe tofauti sana katika eneo hilo. Lakini tukienda kwenye eneo lingine, kwa upande wa mechi hii kwa ujumla, jumla ya mashuti ambayo ilipigwa ni mashuti 6 kwa upande wa Simba, 3 zikiwa on target, 3 zikiwa off target, na Yanga kupiga mashuti 7 on target zikiwa 3 pia. Lakini kwenye upande wa possession ni mpira ulikuwa umebalance almost 50 kwa 50 kila sehemu, pasi zikiwa zimepigwa 345 kwa upande wa Simba na 377 kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo unaweza ukaona ni pasi chache sana zilikuwa tofauti na waligawana vipindi. Unaona Simba kipindi cha kwanza alidominate, aliwa press sana Yanga, aliwasumbua, lakini Yanga kipindi cha pili wao wakakichukua na ndio kipindi ambacho walienda wakashinda mechi. Lakini kwenye upande mwingine unaona kwenye interception zilikuwa 12 kwa 13. Wakina Job wamefanya hiyo kazi, wakina Mwamnyeto, wakina Baka, ukija wakina Ateba huku na wengine wote walikuwa wanafanya kazi ya kulinda vizuri na baadaye hivyo. Lakini kwenye kuondoa hatari, Yanga aliondoa hatari 6, Simba akiondoa hatari 2 tu. Lakini kwenye eneo la faulo zilikuwa faulo 17 kwa upande wa Yanga, lakini 15 kwa upande wa Simba. Yellow card jumla zikiwa 8, na Kayoko amekuwa mzuri sana kwenye kugawa yellow card.
Alizimwaga kama njugu.
Na hata mchezo uliopita alikuwa na yellow card 7 kitu kama hicho au 8. Kwa hiyo mchezo kama ule lazima upunguze pressure kwa kugawa kadi nyingi za njano.
Njano.
Yes, kuna matukio yalitokea hayatakuja kuonyeshwa, lakini kwa upande wa performance wise kwa ujumla hakukuwa na tofauti kubwa sana. Waligawana vipindi, matumizi ya nafasi hayakuwa mazuri sana kwa pande zote, lakini nafasi ambayo ilipatikana moja ambayo haikuwa full chance, nafasi ambayo imezaliwa kwenye, yani from nowhere, Inakuja inaleta goli, inaleta utofauti na mengine yote yameendelea. Lakini pale pale Simba bado unaona kutoka kwenye Simba ile ya msimu uliopita iliyopoteza kwa jumla ya 7-2, kuna mabadiliko makubwa sana. Bado waendelee kushikamana, waendelee kujipanga, lakini Yanga wako wasiachane njiani, lakini Yanga bado wapo kwenye maisha yao, tayari wameshajipata, wanaishi kwenye ulimwengu wao na ushindi kwao imekuwa ni sehemu ya maisha yao.
Wasiachane njiani.
Kwa hiyo yale walioyafanya mwaka 90 na 91 wamekuja kuyafanya tena mwaka 2020 na 2024 msimu huu. Kwa hiyo hongereni sana wananchi, mmepambana na mmedeserve kushinda mchezo.
Chama yuko nyuma ya mpira. Clatous Chama.
Ana goli analiangalia, yani maana yake kama mfungaji sasa. Pale una uokoaje, unafanyeje pale?
Na Maulid, kabla tujaenda huko, kuna jamaa wangu hapa takwimu, anaandaa takwimu za makipa.
Ndio. Ndio.
Kanitumia hapa kocha Abel Mwagama, kocha magolikipa. Na tuangalie magolikipa wawili, Kamara na Diarra. Na Diarra nimepata story yake kwamba katoka tu safarini, kafika bwana Gwanda hizo hapo, ingia vitani.
Uwanjani.
Yes, na alifanya saves, unaziona zile.
Kuna ile moja kabisa ameicheza ile, alafu kama mara mbili, manake amecheza ya kwanza afu ikapigwa tena akaicheza tena.
Ateba na Mutale.
Yes, Kamara alipiga pasi 22, pasi fupi. Diarra akipiga pasi 9 akipoteza moja. Mipira mirefu Kamara akipiga pasi 10 akipoteza mitatu. Diarra akipiga mipira 16 mirefu akipoteza mipira 7. Wote walifanya catching, yani kushika mpira mara 7 kwa Kamara, mara 4 kwa Diarra. Walianzisha mpira kwa kurusha mara 6 kwa Kamara, mara 1 kwa Diarra. Saves, Kamara alifanya saves 4 wakati Diarra akifanya saves 3. Na kwa upande wa crosses zilipigwa cross 8 kwenye eneo la Kamara, mipira minne ya kimis, minne akicheza, wakati katika cross tatu zilizopigiwa Diarra moja alikosa. 1v1 Kamara moja kwa Diarra 2. Kwa upande wa kutoka nje ya 18 dakika 20 alitumia Kamara nje ya eneo lake la 18, wakati Diarra dakika 26, na Kamara ameruhusu goli moja. Makosa binafsi kwa Kamara mara moja, lakini transition pass wote wamezipiga moja moja. Na kwa hawa wawili, kama unakumbuka Maulidi, mara nyingi okay,
Tunarudi.
Tunarudi hapo.
tunarejea
Ndio.
Africa.
mfululizo.
Kusema.
Leo karudi bwana, amesema hatosema tena.
Leo kaandika tena nyingine.
Dakika 20 zilizopita tu hatosema tena, lakini
Kasema hatosema tena.